Tulipo sasa hivi hakuna learning period tena, watu kila mtu ameshafahamu shughuli yake. Kwa hiyo tutarajie mradi huu kukamilika mwezi wa 10 mwaka 2021. Tumetekeleza tuliwaahidi wananchi, ametusimamia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaishukuru serikali, watendaji wote wanafanya kazi vizuri, wanajituma na mambo yanakwenda vizuri. Na kilichonifurahisha zaidi, nimeona saiti hii na amani, watu wanaelewana, wako kitu kimoja, na ndio maana unaona mambo yanakwenda. Wangekuwa wanagombana, ungekuta kila mtu yuko kivyake, na ungekuta kwamba progress ni ndogo na hawakupi sababu kamili, lakini hapo napewa sababu kabisa, ni kwa sababu ya corona ilisababisha kiasi fulani ile progress kupungua kwa sababu ya hofu, lakini na hiyo hali waliokutana nayo. Vinginevyo mambo mengine yote yanakwenda vizuri na niwashukuru sana. Lakini kama ulivyozungumza mtendaji mkuu kwamba tunaweza tukamaliza kabla ya mwezi wa 10, na mimi nisisitize hilo kwamba tukamilishe mradi huu kabla ya mwezi wa 10 ili watu wanaoishi Dar es Salaam pamoja na Watanzania wote wanaotembelea Dar es Salaam tupunguze muda wa foleni. Muda wa foleni nao una gharama kubwa, una gharama pia, unakuta mafuta mengi yanatumika, una gharama ya kuchelewa kufika kazini, una gharama ya kuchelewa kufika nyumbani, unaleta wakati mwingine kuto kuleta amani kule kwenye familia, kwa sababu ukiwahi unaleta amani, hata watoto unawaona, unawakuta kabla hawajalala. Kwa hiyo maisha yanakwenda. Lakini kulingana na mpango kazi kwamba leo hii tungekuwa tunazungumzia asilimia 44. Kwa hiyo asilimia 4 kwa lugha ya kitaalamu tunasema ameslip kidogo, ila hajaanguka, na ametengeneza mpango kazi mzuri ambao mradi huu utakamilika katika muda uliopangwa kama alivyozungumza mtendaji mkuu ambaye ndo msimamizi mkuu wa mradi huu. Kwa hiyo matarajio yetu mwezi wa 10 mwakani tutakuwa tunakabidhiwa huu mradi. Na kwa nini tumepanua hii barabara? Ni kwa sababu barabara iliyopo ya Ali Hassan Mwinyi ni kweli kabisa kwamba ilikuwa imezidiwa, ambapo yanapita magari zaidi ya 60,000 kwa siku kwenye hiyo barabara. Lakini tukishakamilisha barabara hii, kwa hiyo ile barabara nyingine itapata ahueni ili kuweza kurahisisha. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnajua hili ni jiji la kibiashara. Kwa hiyo watu ni wengi na shughuli za kibinadamu ni nyingi, za kijamii, shughuli za kibiashara ni nyingi. Ili kuwawezesha sasa watu waweze kwenda makazini na kurudi kutoka makazini kwa kutumia muda mfupi, kwa sababu hali iliyokuwa imefikia tulikuwa tunapata hasara kwamba mtu anakwenda masaa 2 mpaka 3 hajafika. Wakati huo gari linaunguruma, linapounguruma linatoa moshi, carbon inakuwa nyingi ambayo inaweza kaathiri pia afya. Lakini kutokana na ubunifu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaona kwamba ni muhimu tuwe na barabara nyingine ili kuweza kurahisisha usafirishaji. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya Korea. Maana yake nini? Masharti nafuu ni mkopo ambao interest yake iko chini ya 1%. Ni mkopo nafuu sana, alafu utalipwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ni mkopo ambao serikali inaweza ikamanage, na tunashukuru kwamba serikali yetu tangu tuanze kukusanya makusanyo ambao mnakumbuka mwezi wa 12 tulifikia trilioni 1 na bilioni 900, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kutokana na ukusanyaji mzuri bado tunao uwezo wa kulipa mikopo na tunakopesheka.
Mheshimiwa Waziri, tuna maeneo madogo mtayaona ambayo yanahitaji compensation, hasa hasa upande wa kule wa daraja, nyumba za watu upande wa Sijui, ambapo si nyumba actually ni ama viwanja au fence, na kwa sababu ni karibu na bahari, watu wengi hawangependa sana nani, lakini tumetayarisha kwamba tutawalipa.
Sea view.
Tumeomba huko wizarani na wizara imeomba hazina, haijatoka.
Ili tusicheleweshe mradi, TANROADS tumeamua kutumia albaki yoyote iliyopo ili tulipe tuondokane. Itakapokuja hiyo hela tuta replace na albaki yoyote tunategemea, sababu tuna makandarasi hapa wanatudai ile mnaita nini?
Nani? Retention.
Retention ya miradi ambayo wanaendelea kufanya. Tunajua watatudai baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ili tulipe kwanza isikae bure, ili itakapokuja hiyo hela nyingine tulipe.